Mbele ya kamera tuko na mwanamitindo mtu wa fujo fujo zake Don Dada, mambo vipi?
Mswahili wa Vingunguti.
Mzima?
Kama kawa niko poa.
Bwana, nilipiga story na wewe kwenye uzinduzi wa Uno.
Nakumbuka.
Sawa sawa, leo tena tumekutana kwa Irene hapa. Naona bado unaendelea kuonyesha nguvu zako zile za Don.
Heshima ya Zedon, yani heshima ya Don Jeshi lazima niwepo hapa. Yani wanajua umuhimu wangu ni nini, ndio maana wamenileta hapa.
Sawa sawa, wewe ukaribu wako na AUNTY Ezekiel ukoje?
Ukaribu wangu na AUNTY Ezekiel kama dada yangu, mshikaji wangu, namkubali sana. Yani ni sister ambaye kwanza ni fighter, umeelewa? Mpaka amefanya kitu kikubwa hivi, ana sehemu yake nzuri hivi. Inaita Zelaisi, si Zelaisi Kiingereza mimi sielewi, mimi Mswahili sielewagi. Yani nampa big up, nampenda kwanza, ni mtafutaji, mchakalikaji, yani namkubali.
Sawa sawa. Doni, tumeona Wema Sepetu uko karibu sana na Auntie. Ukaribu wa Auntie na Wema Sepetu, uona ni ukaribu wa aina gani?
Mimi naona ukaribu mzuri sana, sema tu Waswahili wanahisi kama watu vile wanafanya vitu vya ajabu. Hizo ni fikra zao. Kwangu mimi naona ukaribu wao uko poa, mzuri, wanapendana, ni wako kama ndugu, kwa sababu ni long time, muda mrefu wako wote. Sijajua kama wana ubaya wote, yani naona kila kitu kiko sawa.
Sawa sawa. Leo hii ukisikia Mose Iyobo amerudiana na Auntie, wewe kwa upande wako unaliwekaje?
Kwa mimi nitafurahi kwa sababu kwa wale wanafiki ambao wanaojua kwamba Auntie kaachana na Mose Iyobo itakuwa aibu ni kwao. Umeelewa? Kwa mimi nafurahi kuwaona wako wote wamerudiana, nitasikia raha, yani kiukweli nitaenjoy. Ila nitaleta matarumbeta kama kweli watakuwa wamerudiana.
Sawa sawa. Tumeona Wema Sepetu kwenye birthday yake Auntie alimzawadia gari. Wewe leo hii kwenye birthday ya Auntie unahisi Wema atampatia zawadi gani Auntie?
Nyumba kashamzawadia, sema naona watakuwa wanaona shida kutangaza. Unajua Wema ni mtu mkubwa, hapendagi kuongea sana. Amekuwa sasa hivi. Mimi ninavyojua ni nyumba amemsaidia AUNTY Ezekiel.
Sawa sawa. Bwana Don Dada, mimi na swali kidogo la kizushi kwako. Tulifanya interview jana na Rashida Wanjala, anasema hakujui kabisa wewe. Hakujui.
Bibi mwisho wa siku yani yeye amesaliti amri kwangu. Mpaka sasa hivi hata kwenye vibao kata hawezi kuja. Kwa hiyo lazima atasema anijui. Umeelewa?
Yeye amesema sasa hivi hajishughulishi na hivyo vingoma na biashara zake anafanya.
Amenikimbia mimi, shida unaniogopa. Yaani hapa kwenye saizi interview ataiona, atasikia. Ila ananiogopa. Yaani mimi mtoto mdogo lakini mambo yangu makubwa. Nimemkimbiza mji. We Don Jeshi piga kelele, ananiogopa. Cha kwanza, mimi Mswahili, kwanza napenda mambo haya ya Swahili, umeelewa? Ehe. Kwa hiyo kwamba yani yeye alivaa shida, anaweza kabisa shida na shida zake na wanjala zake. Hapana, mimi ni Don Masha, nitabaki kwa Don Masha, mtoto mdogo lakini mambo yangu makubwa, akili nyingi. Anatakiwa asuke mikeka na mabibi wenzake.
Kwa kauli yake ya kusema
Amefulia bibi. Amefulia. Lengine Wanjala nakupa salamu, uache kujipendekeza kwa kina Diamond. Acha kujipendekeza. Interview imeishia hapo.